Poteza wapendwa wao. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, Wakenya wa matabaka mbalimbali wamejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya wapendanao au ukipenda Valentines kwa kushiriki maonyesho mbalimbali na hata kupokezana maua. Kuanzia Mombasa, Nairobi, Kisumu hadi Eldoret na miji mingine mikuu. Shirika la The Standard Group pia lilipata fursa ya kuwazawadi mashabiki wake. Tobias Chanji na mengi zaidi kuhusu siku hii.
Jijini Nairobi, siku ya wapendanao ya Valentine iliadhimishwa katika sehemu mbalimbali. Katika hoteli ya Tamarind, wateja waliandaliwa dhifa ya aina yake pamoja na mapochopocho mengine, huku rangi nyekundu ikitoa taswira kamili.
When we grew up watching a lot of movies, during our time, Indian movie was one of the in thing, and I watched up growing Barfi. Barfi is all about a situation where a lady falls in love with a gentleman, and both of them are deaf and dumb, and the guy ended up leaving her.
Wakati huo huo, shirika la The Standard Media Group likaadhimisha siku hii kwa kuwapa maua mashabiki wake maeneo mbalimbali kote nchini. Taswira sawia ilishuhudiwa katika jiji la kitalii la Mombasa, ambapo wafanyakazi wa shirika hili walikuwa maeneo tofauti kutoa zawadi zao.
I'm very happy and thank you to the Standard Group for visiting our academy today to give flowers to our students and show us the Valentine's Day. And we appreciate the good gesture from your company.
Wakati haya ilipokuwa yakiendelea kuleta nonoka, akina mama na akina dada walikuwa wamefurika kwenye maonyesho ya vyakula na tamaduni za jamii mbalimbali, wakiwemo Waswahili, Waarabu na hata Baganda, na kusherehekea Valentine kwa njia ya kipekee.
Viazi vatamu va nazi na huu muhogo wa tamu wa nazi na hizi tambi za nazi, watia nazi ndani yake, na hawa samaki. Hivyo ndio vyakula vya kikwetu Waswahili ambavyo tunavyotumia kwenda kuandalia wageni wetu, waume zetu, watoto wetu.
Vyote hivi ni kufanikisha swala la ndoa, sio?
Katika mji wa Kisumu na Eldoret hali ilikuwa vilevile, tabasamu kwa waliopokea maua ya kipekee ya kuadhimisha siku hii.
This is a very special day. Valentine is a very special day in our lives. As when we spread love, it brightens our hearts. It affects the people that we interact with.
Maadhimisho ya Valentine yalianza katika karne ya 5 ila akasambaa ulimwenguni mnamo karne ya 14 na ametajwa baada ya Mtakatifu Valentine aliyeonyesha mapenzi ya dhati kwa Mwenyezi Mungu, na ndipo tarehe 14 na mwezi Februari ikatengwa kama siku ya mapenzi. Tobias Chanji, KTN News.
Na mtazamaji, kupanga maisha ya baadaye na mtu ambaye unampenda ni sawa tu na kuwekeza kifedha katika mradi ambao utakuwa na manufaa baadaye. Kuwekeza katika mahusiano kunahusisha kukuza maadili, malengo na mipango ya maisha kwa wawili ambao wanapendana. Ndio ushauri wa siku ya wapendanao uliotolewa na meneja wa shirika la Fusion Group Africa kwa wapendanao.
Siku ya wapendanao inasherekewa dunia mzima, na sisi kama Fusion Estate tuliona badala ya kupatia mtu tu maua, soksi ama zawadi ambao haitakawia, tulikuja tukajaribu kuambia watu waweze kuwekeza katika mashamba, kuwekeza ili zawadi ya shamba inaweza kusaidia kizazi hiki na kizazi ambacho kinakuja. Kwa hivyo badala ya kuchukua tu zawadi ambayo itapotea baada ya siku chache, unawekeza katika shamba ambayo itasaidia watoto wako, itasaidia watoto wa watoto wako, na pia itakuwa ni kama riziki kwa familia.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.